Asubuhi ya leo. Asante kwa sababu Mungu una mpango na kila mmoja wetu. Unamjua kila mtu ambaye amefika mahali hapa. Ni kitu gani ambacho Mungu anahitaji. Ninaomba Baba, kupitia neno lako Bwana, ukafanyike majawabu, ukafanyike baraka kwa kila mmoja wetu. Lakini pia tunashukuru kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ambaye atasimama mahali hapa. Umpake mafuta ya Roho Mtakatifu. Ninajua tayari umempa ujumbe kwa ajili ya kanisa lako siku ya leo. Ninaomba Baba ukapate kuwa pamoja naye, ukampe ujumbe, umpe nguvu ya kusimama kwa ajili yetu. Asante Baba kwa sababu neno lako litakwenda kufanyika chakula katika siku ya leo. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru.
Yesu umeinuliwa, Yesu umeinuliwa, Yesu umeinuliwa.
Amen. Piga makofi ya shangwe na vigelegele. Amen. Mchungaji mwanzilishi wa kanisa letu, na pia tunashukuru Mungu hata siku tunaanzisha kazi hii tulikuwa naye, ndiye alikuja kutuanzishia kanisa hili. Hebu piga makofi kwa ajili ya mzee wetu. Akakubali kuacha kule Yerusalemu akaja. Yerusalemu pazuri jamani. Maana asubuhi anakuja, kuna wengine bado wana bipu bipu, wanakuja lakini bado mpaka aende Yerusalemu ndo anajisikia vizuri. Kuacha ile magorofa nini. Lakini tunaamini hata sisi mambo mazuri yanakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mazuri yanakuja Mwinyi. Cha msingi tuwe na imani, tushikamane. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumkaribisha mzee wetu. Karibu sana. Na Mungu akubariki mzee. Makofi mpaka atakapofika mahali hapa.
Samaria, Bwana asifiwe. Samaria, Bwana asifiwe. Wakienda wakirudi wanafanya nini? Mimi leo niseme ninamshukuru Mungu kwa matendo yake makubwa anayoweza kutenda. Ni siku chache zimepita nilikuwa hapa, lakini leo nimepata neema ya kurudi tena hapa. Siku hizi sio rahisi kwangu kutoka kutembea tembea, miguu inanipa shida. Ninayo sababu ya kumshukuru Bwana kwa sababu miaka iliyopita tulikuwa na kazi ya kujadili jadili, Mwinyi tufanye nini, tufungue tawi au tusifungue? Yalikuwa mavutano kidogo pale, wengine wanasema tukifungua Mwinyi ujenzi wa Yerusalemu hautaendelea, fadhali tukae hivi hivi, watu wa Mwinyi wasali hapa hapa ili tujenge Yerusalemu. Lakini mwisho siku ilifika Tukakubaliana pamoja na kwamba washirika wengi wanatoka Mwinyi, tuwaruhusu waanze kazi, tuwaruhusu waanze kazi huko Mwinyi. Kazi ikianza sio rahisi kusema kwamba itaendelea mara moja, itakuwa mara moja, lakini inakwenda taratibu. Kazi ya Mungu inafanana kama mtoto aliyezaliwa. Mtoto akizaliwa leo huwezi kufikiri leo hii ataanza kutambaa. Hapana, atachelewa chelewa kidogo, ananyonyeshwa ziwa na mama, lakini baadaye utakaona kanaanza kutembea, kanawekwa chini pale, kanaanguka na hivi, baadaye kanaanza kutembea, baadaye kanafuata ukuta, baadaye kanafanya safari ya kukimbia kimbia. Hapa leo naona kanakimbia kimbia katoto kamoja hapa. Ndugu zangu, kanisa la Samaria ndivyo lilivyo. Leo ninaona ya kwamba tuna washirika wengi. Mchungaji ananipa mahesabu hapa, anasema tunao washirika zaidi ya 100 na kitu. Hapo tunasema Bwana asifiwe. Nakumbuka kwamba ilikuwa sijui juzi, mchungaji wangu hapa akafika kwangu akaniambia, Bwana, tunaomba uje ututembelee Samaria. Nikamwambia ndiyo Bwana, nakubali, lakini kumbuka kwamba zamani nilikuwa nikisimama nilikuwa ninapiga masafa marefu. Sasa hivi sipigi tena masafa marefu. Masafa yangu ni mafupi, naweza nikasema maneno mawili kisha nikawaambia Bwana wabariki. Je, utakubali nifanye hivyo? Akasema sawa, wewe njoo tu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuangalia maandiko leo. Ni maneno mafupi mafupi tu, lakini nafikiri ndivyo Bwana alivyopanga. Leo kama nitasema dakika 2, kama zitafika 10 basi bahati. Leo Somo langu ninataka nizungumze nanyi watu wa Samaria. Nafikiri neno hili mnalijua, linaitwa ujasiri. Ujasiri. Ujasiri ni kitu ambacho kinaweza kikafanywa, yawezekana na watu wachache au wengi. Najua wazi ya kwamba siku chache tu zilizopita mlikuwa na mgeni hapa Samaria wakati ule wa Pasaka. Nafikiri mgeni huyo aligusagusa sana habari ya kufa kwake Bwana wetu Yesu Kristo.